Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru sana kwa nafasi ulionipatia. Niwashukuru sana pia na wabunge wote. Ninaunga mkono hoja kwa 100%.
Asante sana. Mheshimiwa Maimuna Mtanda atafuatiwa na Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa. Mheshimiwa Miraji Mtaturu ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Awali ya yote nimpongeze Waziri Mkuu kwa hotuba yake mzuri pamoja na wale wote waliosaidia kuandaa hotuba ile. Hotuba nimeipitia Mheshimiwa Spika, lakini naomba na mimi kuchangia baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze na swala la watumishi. Nianzie na swala la watumishi walimu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilipata kusikia kuhusu ajira mpya za walimu kwamba sasa hivi wizara imeweka mpango kwamba anayeomba ajira ya ualimu anataja sehemu ambako anatakiwa kwenda kufanya kazi. Yaani kwenye application anaandika mimi kwenye maombi yake nataka kwenda sehemu fulani. Wazo ni zuri, lakini linaweza kuwa na changamoto kwa upande mwingine kwamba kuna maeneo, hali yetu, maeneo yetu tunayafahamu. Kuna maeneo miundombinu ni hafifu kiasi kwamba hayatapata watu wa kuomba moja kwa moja. Katika mazingira hayo kuna maeneo yatanufaika, yatapata watu wengi, lakini kuna maeneo yatakosa kabisa watu wa kuomba kutokana na hali ya kijiografia. Kwa hiyo naomba tuangalie upya. Wazo ni zuri kwamba litapunguza ile hali ya mtu akishapangiwa eneo kwenda kuomba naomba nibadilishwe, lakini italeta athari kwa upande mwingine. Naomba pia Mheshimiwa Naibu Spika nizungumzie suala la uhaba wa walimu katika maeneo yetu. Sasa hivi nchi yetu ipo kwenye uchumi wa kati, lakini tunataka tutoke hapo. Katika hali hiyo ni lazima kujiimarisha kuwekeza katika elimu ili hivyo ambavyo tunavitarajia viweze kwenda vizuri. Lakini kuna uhaba mkubwa sana wa walimu katika shule zetu hasa za msingi pamoja na sekondari. Na maeneo mengi ambayo yameathirika ni yale ambayo yapo remote sana. Kwa mfano ukija kwenye jimbo la Newala vijijini, Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na umbali kati ya kijiji na kijiji, na sera yetu ni kwamba kila kijiji kiwe na shule ya msingi, unakuta jumla ya wanafunzi katika shule ya msingi kwenye shule fulani iliyopo katika kijiji fulani haizidi 100, na hesabu zinazopangwa ratio ya mwalimu na mwanafunzi ni mwalimu mmoja wanafunzi 45. Kwa hiyo unakuta shule hiyo inakuwa na walimu, shule yenye mathalan shule yenye wanafunzi 80 au 90 inakuwa na walimu wawili tu, lakini ina darasa kuanzia awali mpaka la saba. Walimu hawa wana mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo naomba tuangalie, sawa ratio ni hiyo, lakini niiombe wizara, niishauri iangalie upya maeneo yale ambayo yako mbali lakini yana uchache wa wanafunzi, ili angalau walimu waweze kuongezwa kwenye maeneo hayo na watoto wapate stahiki yake, ili Tanzania ya viwanda iweze kuendelea vizuri. Lakini ukienda kwenye afya, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna uchache pia wa watumishi katika maeneo hayo. Unaenda kwenye dispensary unakuta mtumishi ni mmoja, anahudumia watu wote, wajawazito awapime yeye, wagonjwa wa malaria awatibu yeye, kila kitu ni yeye. Kama binadamu anakwenda anachoka. Wakati anapochoka anakuja mgonjwa ambaye anatakiwa apatiwe huduma ya haraka, na yeye ana mrundikano mkubwa wa wagonjwa, anashindwa. Anaposhindwa mgonjwa analalamika kwamba sijapata huduma ipasavyo, lakini sio kwamba kwa matakwa ya yule ambaye yuko pale anatoa huduma, ni kwa sababu ya uchache wa watoa huduma katika eneo lile, wagonjwa hawapati stahiki ilivyo sahihi. Kwa hiyo naomba wizara iangalie eneo hili ili wananchi wapate huduma ipasavyo. Ukienda kwenye jimbo la Newala vijijini, Mheshimiwa Naibu Spika, hali ni mbaya.
ya watumishi wa huduma za afya. Lakini lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukosefu wa bei za uhakika kwenye mazao mchanganyiko, hasa mbaazi, njugu pamoja na mihogo. Wananchi wanajitahidi sana, wanalima, lakini mazao hayo hayapati bei. Matokeo yake kule kwangu Newala vijijini wanaamua kuhama makazi yao, wanaenda mikoa jirani kwenda kulima ufuta angalau ambao una nafuu ya bei. Matokeo yake maendeleo ya Newala vijijini yanazidi kuzorota, yanasababisha wanafunzi, kwa sababu wazazi wamehama, wanaondoka na watoto wao. Kwa hiyo kunakuwa na utoro mkubwa wa wanafunzi, kuna mimba zisizotarajiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba Wizara ya Kilimo iangalie suala la bei ya mazao mchanganyiko kwa jicho la kipekee ili wananchi watulie kwenye maeneo yao waweze kufanya shughuli za uzalishaji mali. Lakini nimalizie na suala la TARURA ambalo jirani yangu Mheshimiwa Cecily ameliongea. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya barabara zinazohudumiwa na TARURA kule kwetu sio mzuri sana. Hatuwalaumu wao, lakini tatizo ni fedha chache ambazo zipo katika mfuko huo, hazipitiki. Wakulima ambao wanazalisha mazao yao pembeni au walioko pembeni mipakani mwa Newala na wilaya jirani wanashindwa wakati mwingine kusafirisha, hasa zao la korosho, kusafirisha kutoka kule wanakolima kuleta kwenye maeneo yao ili wauzie kwenye vyama vya msingi ambavyo vipo kwenye maeneo yao. Matokeo yake jimbo la Newala vijijini, kwa sababu ya ukosefu wa miundombinu ya barabara mzuri, linajikuta linapoteza mapato kwa sababu wanalazimika kwenda kuuza mazao yao kwenye wilaya na vijiji vya jirani. Hatimaye tunakosa mapato, hasa ukienda kata ya Mikumbi kwenye barabara ya Mikumbi Mpanyani haipitiki, barabara ya Namdimba Chiwata haipitiki, barabara ya Mkoma Chikalule haipitiki na barabara nyinginezo. Kwa hiyo naomba sana swala la TARURA liongezewe mapato ili barabara ziboreshwe na jimbo la Newala vijijini liweze kupata kile ambacho kinatarajiwa kutokana na mazao yanayolimwa na wananchi wa jimbo hilo. Mheshimiwa Spika,
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
nashukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa atafuatiwa na Mheshimiwa Miraji Mtaturu. Mheshimiwa Januari Yusuf Makamba ajiandae.
Nakushukuru nami kwa kunipa fursa hii ili niweze kuchangia hotuba ya bajeti.